Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea tena katika darsa zetu ili kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika aina ya mambo kadha wa kadha, lakini biidhnillah tabaraka wa taala leo bado tunaendelea katika kutazama alamu asfalil batni, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake, na kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala tuilmishane nini mtu anaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashakili hayo kwa utaratibu ulio sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka sababu ya 12 miongoni mwa sababu hatari ambazo zinaweza kumsababisha mwanadamu akajikuta kuwa ana maumivu ya sehemu ya chini ya tumbo lake, kuna vitu vinavyoitwa iltihabul mathannati albauliya. Maana yake ni mtu kupata infection au michubuko au mikwaruzo katika sehemu ya kibofu cha mkojo. Ni moja katika mambo ambayo yanaweza kumsababishia huyu mwanadamu akawa ni mtu ambaye anayesumbuliwa na maumivu ya tumbo, hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Tunasema ni nini hiyo iltihabul mathannati albauliya? Maana yake alamun muzminun natijatu iltihabil mathannati albauliya, ni maumivu ambayo yanaweza yakamsibu huyu mwanadamu na yakawa ni maumivu ambayo yatakayedumu kwa huyu mwanadamu kwa muda mrefu. Sababu yake ni kuwa na michubuko au mikwaruzo katika sehemu ya kibofu cha mkojo. Lakini katika hali ifuatayo tunasema asbab ghair maruf, ni katika sababu ambazo bado duru za kidaktari zinaendelea kutafiti, hazijafahamu kwa kina ni sababu zipi zinazopelekea kuwa na mikwaruzo au michubuko katika sehemu ya kibofu cha mkojo katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa mazingira kama haya tunasema waqad yaj'alu almaridu yahtaju ila tabawul, yani yahtaju ila tabawul maratin adidatin fi sa'ati alwahid. Tunasema kwa mazingira kama haya, kwa maana mgonjwa ambaye tayari ana iltihabatu almathannati albauliya, huyu utamuona ni mgonjwa ambaye anayekojoa kojoa sana ndani ya lisali moja, anakwenda haja ndogo mara kadhaa katika hali ya aina kadhaa wa kadhaa. Ni moja katika ishara inayoashiria kwamba inawezekana, ewe ndugu yangu ambaye unaziona dalili hizi zinadhihiri kwako, inawezekana una mashakili yanaitwa iltihabul mathannati albauli. Sasa nini vyanzo au nini sababu na nini ishara zake? Utajuaje haya ni mashakili yanayotokana na infection katika sehemu ya kibofu cha mkojo? Tunasema katika hali ifuatayo: wayusabbibu alaman inda tabawul, husababisha maumivu yaliyo makali wakati huyu mwanadamu mwenye mashaka haya anapokwenda kukojoa, wa inda aljimai, na wakati anapofanya tendo la ndoa na mume wake, atajihisi maumivu makali kabisa katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini cha hatari, ndugu yangu ambaye kwa sasa umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia darsa zetu ili kadhalika kuweza kuwa daktari wa nafsi yako pamoja na jamii yako, tunakwambia katika hali ifuatayo: wayazdadu bikuthratin inda sayidat min sinni 30 ila 40. Na tunasema watu wenye mashaka haya na wenye hatari kubwa ya kusibiwa na matatizo ya matatizo katika kibofu cha mkojo, hasa michubuko katika kibofu cha mkojo, ni kina dada ambao umri wao ni kuanzia miaka 30 mpaka miaka 40. Katika umri huu ndio wenye hatari zaidi ya kusibiwa na matatizo ya iltihabatul mathannati albauli, kwa maana infection katika sehemu ya kibofu cha mkojo, katika mashakil na hali za namna hiyo. Biidhnillah, ndugu yangu ambaye utakayejiona una mashaka haya, ukiwa na mumeo unapata maumivu makali, lakini kadhalika ukienda kukojoa unapata maumivu na mfano wa hayo, Inawezekana una mashaka haya ambayo tumeyataja hapa, nini cha kufanya? Hili ndio jambo bora nataka nikuelekeze, nawe tumia utaratibu huu, naamini Allah tabaraka wa taala atakujalia kila la kheri na atakunusuru dhidi ya mashakil biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa wewe ambaye utakayejiona katika mashakil kama haya, cha kwanza kabisa fanya jitihada za maksudi upate kitu kinachoitwa zaatar, kwa maana zatari ile ya majani. Kisha ukishapata zaatari biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tafuta vile vile kitu kinachoitwa yani faijal, kwa maana figiri, yani zile mbegu za figiri zitafute vizuri kabisa, alafu kadhalika upate al-ijab, yani zile mbegu za papai zisage vizuri kabisa wewe katika utaratibu uliokuwa bora. Baada ya kuzisaga vizuri, upate kiwango cha gao moja moja, kwa maana za hatari kiwango cha mkono mmoja. Upate kadhalika vile vile figiri, mbegu za figiri upate kiwango cha mkono mmoja, na kadhalika vile vile mbegu za papai kiwango cha mkono mmoja, zikaushe vizuri, kisha zitwange. Baada ya kutwanga upate unga wake, tafuta na asali kiwango cha lita 1, alafu kadhalika uweke na maji kiwango cha nusu lita, changanya vyote pamoja, chemsha vichemke sana mpaka ibakie asali pamoja na mchanganyiko wa dawa hizo, alafu tumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu jioni. Utumike utaratibu huu biidhnillah tabaraka wa taala ndani ya muda wa masiku 30, kwa maana mwezi mmoja biidhnillah. Hii ina nafasi kubwa ya kuondosha mashakili haya na kurejesha katika afya iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, usikose kufuatilia sababu ya 13 na athari zake na namna gani unaweza kujitibia biidhnillah kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.